Utakatifu wa kweli ni kuishi kwa imani. Sasa watu wengi sana wanapenda kuwa watakatifu, wako bize kujizuia wasifanye dhambi, wako bize kujizuia wasifanye mabaya, wako bize wanahangaika katika mioyo yao, hawatamani kufanya mambo mabaya. Lakini matokeo yake wanajikuta wanaangukia kwenye kufanya mabaya kwa sababu hawajui kanuni ama sheria ya utakatifu. Sikiliza. Utakatifu ni kuishi kwa imani. Kwa hiyo pale ambapo unaanza kuishi kwa imani, basi moja kwa moja unaanza kuwa mtakatifu. Kwa hiyo jambo ama kitu kinachosababisha wewe uwe mtakatifu ni kuishi kwa imani. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukafanya jambo, lile jambo likawa ni zuri machoni pa watu, lakini kwa Mungu sio zuri. Narudia tena, unaweza ukafanya jambo, lile jambo likawa ni zuri machoni pa watu, lakini kwa Mungu likawa ni kosa. Kwa hiyo moja kwa moja ikawa ni dhambi, lakini kwa watu inaonekana ni jambo zuri. Kwa hiyo kufanya kitu kizuri haimaanishi kuwa ndiyo sahihi. Kuna vitu vingine ni vizuri, lakini vinafanyika vizuri, vinatendeka vizuri, lakini sio sahihi. Kwa hiyo kitu chochote kile ambacho unakifanya tofauti na Mungu anavyotaka ni dhambi. Sikiliza. Yaani Mungu akikwambia kwamba usifanye jambo fulani, hata kama ni zuri, ukilifanya ni dhambi. Ndio maana wana wa Mungu wanaishi kwa imani. Kiufupi, ili uwe mtakatifu wewe ama ufanikiwe kuwa mtakatifu, ni lazima uishi kwa imani, uishi kwa kumwamini Mungu.